Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa period, bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi, pia imefanywa uchunguzi na mamlaka ya chakula na madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Zanzibar tunapatikana barabara ya Bububu, Mtoni Kituo. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Katika ndoto zako ulishawahi kuota mtu anafanania na mimi?
Ah, Mugela, nishawahi kumuota huyu kaka, nishawahi kumuota na sio chini ya mara moja wala mara mbili.
Clara, hiyo sio ndoto, ni mimi.
Brother, shida nini kwani?
Huwezi kuamini mdogo wangu. Mdogo wangu. Huwezi kuamini nimerudi muda huu. Nakuta shemeji yako ongea na simu. Tena simu yenyewe anaongea na mwanaume. Tena wana maadi wanatoka naenda kuonana naye.
Lisa anaongea na mwanaume?
Huyo huyo.
Ah, subiri, subiri.
Hebu fikiri.
Yeye yuko ndani.
Yuko ndani anaongea na simu. Mdogo wangu.
Ah, no, pole, pole, relax. Unasikia? Yaani sasa hivi hautakiwi kupaniki kabisa. Tunachotakiwa ni kutulia ili tujue ukweli.
Ukweli gani mdogo wangu wakati mimi nimemsikia? Anaongea na mwanaume kabisa watu wanataka ukweli gani wakati mimi nishasikia?
Brother, umemsikia lakini hujamjua. Najua wakati ambao unaopitia.
Kwa sababu hayo unayoyapitia mimi nimeshayapitia. Lakini tulia ili tujue ukweli.
Haiwezekani ndugu.
Naita.
Halo kaka.
Alo, habari yako dada?
Safi, shikamoo.
Marhaba. Sasa dada, mimi niko hapa mjini hapa. Nimekuja kumfuata Bashiru kwa Kitale. Maana Kitale alikuja nyumbani kumchukua Bashiru. Nimefika pale alipokuwa anaishi. Wale majirani zake pale wameniambia ameshahama muda mrefu. Sasa sijui labda wewe unapajua anakoishi saizi.
Sasa huo mtihani. Maana mimi Kitale sina taarifa zake zozote za kuhama. Zaidi ya hapo alipokuwa anakaa na sijawasiliana naye.
Dada, kama nilivyokuambia, Kitale pale kwake ameshahama. Na kama unavyojua mimi ni mgeni huku mjini. Nataka unisaidie kitu kimoja. Nije kuishi hapo kwako kwa muda, alafu nitajua mimi jinsi gani ya kufanya.
Aya, subiri basi kidogo nitakupigia. Aya, nitakupigia sasa hivi.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Zungumza naye atakuelewa tu. Bonga dingi usalama wako.
Na shida gani?
Donia, kama anashindwa kubonga nimpelekee moto.
Ni mara kadhaa nishawahi kuja kukuchukua ulivyokuwa ukikaa kwa mdogo wangu. Huo ujauzito, mtoto atakayezaliwa atakuwa ni wa kiume na jina lake utamwita Yuzarsif. Clara, nakupenda sana. Usije ukatoa huo ujauzito. Usije ukashawishika na mtu yoyote yule akakwambia utoe huo ujauzito. Hiyo ni zawadi yangu, nimekuzawadia na kuomba uipokee.
Shemeji, mimi mbona sielewi. Feti.
Feti, najua unampenda sana Mogela. Mogela, ndugu zako hawampendi Feti, na leo tupo hapa kwa ajili ya kuachia huru.
Unanisikia? Unasikia Baraka? Sikilize. Baraka. Bro, umesikia? Ukitumia hasira na papara tutakosa kujua ukweli wote.
Naumia tatizo ndugu wangu.
Najua unaumia kwa sababu unachokipitia wewe mimi nimekipitia. Nilijikaza.
Ndugu wangu, kwa sisi kuamini. Ndio maana ninavyoumia ndio ulivyoumia hata wewe.
Nisikilize bro, nisikilize bro. Umesema ndo anajiandaa hata kutoka.
Ndio ndo anataka ile siku kutoka ndio kuna na mwanaume.
Sasa sikiliza. Cha msingi akitoka si tunamfuatilia mpaka tujue anaelekea wapi. Sawa? Sawa. Jikaze. Mimi najua unapopitia.
Halo?
Mama. Shikamoo.
Marahaba, vipi huko?
Mzima. Mwenzangu hapa limenikutanganya.
Eh?
Mwanao Sobo kanipigia simu. Yuko na mkewe Maria wako mjini.
Ina maana yuko mjini? Huyu katokea hapa kwangu. Na huyo Maria wake. Wamekuja kumfuata Bashiru hapa kama kawaida. Na mimi nikawaambia aje, Bashiru yuko huko huko kwa Kitale. Nisikilize mwanangu nikwambie. Yaani kama angekuwa yeye peke yake ningekwambia sawa, aje tu nyumbani kwako. Lakini huyo ninavyokuambia yuko na huyo Maria wake. Sijui, lakini hebu kwanza muulize. Na kama wakikwambia wako wote, basi halahala mwanangu. Usije ukamkubalia Sobo kuja kulala hapo na huyo Maria wake. Lakini mimi nilichokifanya kama vile tulivyoongea mwanangu.
Sasa yani kama Mungu tu aliota nikupigie kwanza wewe simu. Sasa subiri uone mimi nitavomkataa.
Sawa. Yaani kutoka hapa kote hao mjini subutu yako.
Wewe ni shahidi katika mazungumzo haya. Mimi naitwa Yusuf. Kuanzia leo hii hapa, mimi ndiyo mwanamme halali wa Clara, na utaenda kuwa shahidi katika ulimwengu wenu. Chochote kitakachotokea tofauti, wewe ndio utakuwa shahidi. Mtoto atakayezaliwa ataitwa Yuzarsif. Kuanzia leo hii mpo huru, na hii ndiyo njia ya kuelekea nyumbani kwenu. Feti, mdogo wangu, una neno lolote la kuongea?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Yes, hello.
Habari, Speedy Key hapa. Napenda kukutaarifu mteja wetu, mzigo ulioagiza nasi umeshawasili ofisini, karibu kwa ajili ya kuupokea.
We, msiniambie. Mara hii mizigo yangu imefika.
Paukwa pakawa, tulizani ni ndoto, mara kweli ikawa. Wafanyabiashara walipata shida kuleta mizigo toka ughaibuni. Fanueli mwenye akili nyingi, njia bora kabuni, akafungua kampuni bora isiyo na stress kusubiri mizigo. Speed Key Express Air Cargo wanasafirisha mizigo kwa njia ya ndege kutoka China. Bei zao ni rahisi sana na janja janja hakuna. Ewe Mtanzania, ukitaka mizigo yako ifike Tanzania haraka kutoka China, basi watafute Speed Key Express Air Cargo.
Wasiliana nasi kupitia namba 0762 16 66 92. Namba ya China ni +86 13 24 28 48 84 1. Ofisi zetu zinapatikana Kariakoo, mtaa wa Muhonda na Likoma, karibu kabisa na kanisa la KKKT. Speed Key Express Air Cargo ni usafiri nafuu.
Sasa hapa tunatakiwa tuwafuatilie. Sawa, jikaze, okay. Sawa, usionyeshe chochote. Sawa, tukitulia ndio tutaujua ukweli.
Sawa. Sawa.
Bi mkubwa.
Mwanangu.
Mama.
Ah, mwanangu huko salama. Lakini wasiwasi wangu uko uliko wewe mwanangu.
Mimi niko supermarket nachukua vitu vya geto.
Sobo yupo huko mjini. Tena anakutafuta na mapolisi kuhusu yale mambo yalotokea huku.
Ananitafuta mimi.
Kwa hiyo ninavyokuambia mwanangu, wakikupigia simu usipokee simu yao.
Sasa bi mkubwa, mji huu wa kwangu uje utafute mjini, sikutafutana lawama zahma hizo.
Kaka, haya wewe hapo upo na nani?
Niko na wifi yako Mama Bashiru.
Hapa nyumbani kwangu kuna nafasi ya kulala mtu mmoja. Na wewe umeniambia umekuja na Maria. Sasa kama inawezekana, wewe uje ulale kwangu, Maria mtafutie sehemu ya kulala. Maana nafasi ya kulala watu wawili hakuna.
Haya basi sawa.
Haya, maana hapo tena sina jinsi.
Wifi anasemaje?
Amesema kwamba amesafiri. Ameenda ukweni kwake mara moja, na pale nyumbani hakumwacha mtu yoyote wala funguo hajaacha. Ila hii sikupe wasiwasi sana mke wangu. Tutajua jinsi gani ya kufanya.
Mimi sobo bwana mwenzio nimeshachoka, tunazunguka tu muda wote.
Usijali mke wangu, sawa?
Jua lote linatumalizikia sisi.
Usijali, nitakusaidia mimi mzigo wako. Sawa? Twende.
Sisi sehemu gani nakuja?
Mogela, najua unafahamu kuwa mimi nakupenda sana. Tena sana, zaidi ya sana. Ndugu zako wameingilia penzi letu. Naomba tu nikwambie ukweli. Nitaendelea kukupenda katika maisha yangu yote. Kama alivyosema kakaangu hapa. Huo ujauzito wa Clara ni wa kwake. Wewe unaenda kuwa shahidi katika ulimwengu wenu. Ole wako ukaongea kitu tofauti na hichi nitakachokuambia. Mtoto atakayezaliwa ataitwa user receive. Najua Bakari atalia sana atakapoona Clara ni mjamzito. Watapanga kila njia ya kuutoa huo ujauzito, lakini nikwambie tu, hicho ndicho kitakachokuwa kifo cha Clara na ndicho kifo chako.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.